Ndugu wapendwa watazamaji, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu Ijumaa ya tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2022. Mwaka 2022 ya juma la 15 mwaka C wa Kanisa. Kumbukumbu ya Mtakatifu Bonaventure, askofu na mwalimu wa Kanisa. Karibuni tusikilize somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 8.
Mmekuwa rafiki zangu mkitenda ninayowaamuru.
Wakati ule Yesu alipita katika mashamba siku ya Sabato. Wanafunzi wake wakaona njaa, wakaanza kuvunja masuke, wakala. Na Mafarisayo walipoona walimwambia, tazama, wanafunzi wako wanafanya neno ambalo si halali kulifanya siku ya Sabato. Akawaambia, hamkusoma alivyotenda Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wenziwe, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila mikate ile ya onyesho, ambayo si halali kwake kuila wala kwa wale wenzie, ila kwa makuhani peke yao? Wala hamkusoma katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni huinajisi Sabato wasipate hatia? Lakini nawaambieni kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu. Lakini kama mngelijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, msingali walaumu wasio na hatia. Kwa maana Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Neno la Bwana. Ujumbe siku hii ya leo tunaalikwa kutafakari kuwa Yesu Kristo ndiye Bwana wa Sabato. Tafakari hii imejikita katika utimilifu wa Torati iliyotimilika kupitia ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye amejidhihirisha leo katika Injili kuwa ndiye Bwana wa Sabato, atakaye rehema wala si sadaka. Wapendwa taifa la Mungu, Sabato imetokana na neno lenye maana ya kupumzika, kuacha kufanya kazi. Katika matumizi ya baadaye, neno hili lilichukuliwa maana ya siku ya saba ya juma, ambayo ilikuwa siku ya mapumziko. Ilikuwa ni kumbukumbu kitendo cha kuondolewa kwa taifa la Israeli toka utumwani Misri. Rejea kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 5 aya ya 12 hadi ya 15. Pia kitendo alichokifanya Mungu alipopumzika baada ya siku sita za kufanya kazi. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya 20 aya ya 9 hadi ya 11. Pia Sabato ni alama inayoonyesha uteuzi wa taifa la Israeli. Rejea kitabu cha Kutoka sura ya 31 aya 13. Hivyo Kristo alikuja akitokea kwenye tamaduni ya taifa la Mungu. Tumewasikia Mafarisayo ambao kazi zao kubwa ilikuwa ni kutunza, kulinda na kushika Torati na tamaduni za dini ya Kiyahudi. Wanamkosoa Kristo kwa kumlalamikia kuhusu wanafunzi wake kuvunja masuke siku ya Sabato, ambapo kisheria haikuruhusiwa kwa mtu yoyote siku ya Sabato kufanya shughuli yoyote zaidi ya kuitunza siku ya Bwana, kuiheshimu na kupumzika. Rejea kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya 10. Wapendwa taifa la Mungu, Kristo anajibu kuwa yeye leo ndiye Bwana wa Sabato. Kwa jinsi anavyoitumia siku ya Sabato, kadiri anavyokusudia yeye iwe kupitia Torati. Kristo anatetea wanafunzi wake kwa kile walichokifanya siku ya Sabato. Anatumia mfano wa Daudi alivyokula mikate ya onyesho yeye na wenziwe. Rejea kitabu cha kwanza cha Samueli sura ile ya 21 aya ya kwanza hadi ya 6. Na vile jinsi ambavyo makuhani walinajisi siku ya Sabato, ambayo kwao ilikuwa ni siku ya manufaa kwa kutoa huduma takatifu kwa kufanya kazi za kutoa sadaka katika hekalu. Kwa majibu haya, Yesu Kristo anataka kutuonesha wazi jinsi ambavyo hakutaka Sabato iwe katika mwelekeo wa utamaduni, bali katika kuishika ndani ya mioyo yetu na kuweza kuenenda. Kwa jinsi ambavyo pia tunauona kwa namna nyingine jinsi ambavyo utukufu wake hupita utukufu wa hekalu na ni zaidi ya sheria za Sabato. Hivyo anawajibika kuzirekebisha Sabato na sheria zake pale anapotumia neno nataka rehema na si sadaka. Kipaumbele kwake akiweka utu wema, upendo, uaminifu, unyenyekevu, ufadhili, amani kuliko kushika sheria na tamaduni zisizo katika asili ya ndani ya mtu kama walivyofanya Mafarisayo na maandishi kuosha vyombo nje na kuacha vichafu kwa ndani. Pia vile vile tunaona jinsi ambavyo mamlaka yake anayoitumia isiyo ya manufaa kwake yeye binafsi bali kwa taifa la Mungu. Sabato imewekwa kwa ajili ya mwanadamu na si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Rejea Injili ya Marko sura ya 2 aya 27. Kwa njia ya ubatizo nasi pia ni wafuasi wa Yesu Kristo. Mwaliko kwetu sisi kutafakari ndani ya mioyo yetu juu ya ujio wake katika maisha yetu. Je, amekuwa Bwana wa Sabato katika mioyo yetu kupitia mafundisho yake kwetu na hekalu kweli la kuliendea? Je, ni kweli kafanyika kanisa kama mwili wake na kichwa kama kiongozi wetu leo? Je, amefanya upya maisha yetu kupitia mafundisho yake? Tunaalikwa kumfuata Kristo kwa kuvaa utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu kupitia kuishi Injili iliyo ndani ya mioyo yetu, iliyo katika mapendo, utu wema, ufadhili, kusaidizana, kwani dunia ya leo ipo katika kutetea zaidi tamaduni na miondoko ya maisha ya kisasa kuliko mafundisho ya Mungu. Basi, pamoja na tamaduni na miondoko ya kisasa iliyoko katika mabadiliko ya sayansi na teknolojia, tunaalikwa tutembee na Kristo Bwana wetu wa Sabato kwa kusali pamoja, kuelewa mafundisho ya Yesu Kristo na kuyaishi katika maisha yetu. Kwa maombezi ya Mtakatifu Bonaventure, askofu na mwalimu wa kanisa, tumuombe Mungu atujalie neema za kumfuata Kristo, atufananishe na wastahilio kurithi uzima wa milele kupitia kuiishi Injili kwa matendo yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na kutayarishwa na Frate James Kija, Jimbo Katoliki la Shinyanga. Ninasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume, Kipalapala, mwaka wa 3.